Wao wacha waseme, maneno ndo kazi yao. Ngumi wanasema tumefanya sisi, hatuchezi wanasema wao, hamuogopi mnasema wao, gusa hatia wanasema wao. Wao kama mimi tu Wazaramo wanapenda kuongea sana, lakini waambie mpira unachezwa katika uwanja, tutakutana. Na leo waandishi wa habari katika msemo kitarudiwa tena. Nikikusikia hapa kati kimya, lakini kuanzia leo watarudia tena, hatuchezi. Wacheze, wende wakacheze mdako, wende wakaruke kamba. Sisi watu wa football bado tunaendelea kucheza Simba. Tunakwenda kwa vita. Hatutamuogopa yoyote katika bara la Afrika. Nani atatuzuia kuchukua ubingwa? Nani atatuzuia isije? Nani ataweza kuzuia Simba isichukue ubingwa? Simba anakwenda kutangaza ubingwa wa shirikisho barani Tanzania wa CRDB Federation Cup. Simba anakwenda kutangaza ubingwa wa NBC. Kabla tujapeleka mawazo tarehe 15, tunazungumzia tarehe 31. Tarehe 31. Waambieni Singida, hatumlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka. Hatumlaumu paka aliyeleta azima, tunamlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka kuleta paka uwe kocha la Yanga. Nimesema hakuna yeyote kutuzuia kutokuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup na kuwa mabingwa wa ligi NBC. Sitaendelea kupambana.
Kisugu, watu wanasema kuna nafasi ambazo Singida wamezipata, refa amekuwa upande wenu sana siku ya leo.
Watu waendelee kusema misemo ya kwao, hatuwezi kuwakataza. Sisi tushachukua pointi 3 na mechi ya Singida tunaamini imefanyaje? Imekwisha. Mechi ya NBC imekwisha na Simba amechukua pointi 3. Tukutane tarehe 31, tukutane kwa raha.
Kelele nyingi kwa mwamuzi wa leo Kisugu, kwamba kuna baadhi ya matukio amewanyonga Singida. Wewe
Wache waendelee kusema Simba ameshachukua pointi 3. Mwamuzi ndio alopewa mamlaka kwenda kuamua sheria 17. Yeye ndio ameamua kwenye pitch. Wao kusema ndio kazi yao. Waambie tunakwenda tena kwa raha tarehe 31.
Jeuri ya kwamba unachukua ubingwa unaitoa wapi wakati uongozi ligi?
Tuna kikosi bora, tuna technical bench bora, tuna mashabiki bora, tuna management bora. Hatuna sababu ya kukosa kuchukua ubingwa wa CRDB. Tutachukua ubingwa wa CRDB na tutachukua ubingwa wa NBC. Hakuna wa kutuzuia. Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani?
Wanasema umeshindwa kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Kama we baba yao wanamtegemea, ameshatangaza jamii achezi, nani atatuzuia?
Utaweza
Waandishi, nendeni mkawaambia Watanzania Simba bingwa wa NBC.
jeuri hiyo unaitoa wapi wakati wewe pointi zako hazitoshi?
Nimejibu muda si mrefu. Tuna kikosi bora, tuna timu bora, tuna wachezaji quality ambao wana uwezo wa kuipambania Simba muda wote.
Wanasema hii ligi na wenyewe kule waliposhindwa huku kuja kwenye ligi kuu kuna wenyewe ambao wamekalia kiti chao na wamesema hawawezi kutoka.
Inawezekana alikalia kwa advantage wakati huu tumekalia sisi. Wao kama hawakalia, waambieni wanacheza. Sisi ndio waandishi.
Ndio.
Mkiwauliza wanasemaje?
Mechi zao wameshacheza.
Nasema mkiwauliza wanasemaje tarehe 15 wanacheza?
Wamesema hawachezi.
Basi waendelee kucheza, ndio maana nikasema hakuna kutuzuia.
Baada ya mchezo wa leo tuliona ahadi nyingi ambazo wamewekewa Singida. Tunaweza kusema ahadi zimewatokea puani.
Mimi naamini kuna watu wanaharibu mpira. Kuna watu wanaharibu mpira. Moja katika timu bora za ligi NBC ni Singida Big Star. Imesajili vizuri. Lakini pindi endapo wachezaji wanapokwenda kuahidi, maana yake wanakwenda kuwatoa kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana leo wamepoteza taswira nzima ya kucheza Singida. Wamepoteza kuja kuonesha ushindani wa kweli kwa Simba, kwa sababu mentality yao nafikiria zawadi ambayo wafanyaji walizowekewa. Hakuna ubaya. Nani unamwahidi?
Kwani ahadi ni dhambi?
Sio dhambi, lakini unamwahidi nani? Inawezekana ukamwahidi mtu, unamwahidi mtu ambaye amematua, anajua shughuli yake ukafanya, lakini kuna muda unaweza kumwahidi mtoto mdogo, uwezo wake kwa mdogo, akawa anafikiria zawadi.
Kwani una mashaka na walioahidi?
Sina mashaka nao, waendelee kuahidi.
Kwani wewe unawajua?
Naam,
Waloto unawajua?
namjua paka aliyewatuma,
Nani huyo?
namjua aliyewatuma.
Nani?
Simlaumu paka analeta azima, namlaumu aliyemtuma paka. Namjua na simlaumu paka, namlaumu aliyemtuma nani?
Tuko tayari kucheza sisi hata kinesi. Sisi watu wa mpira, tukiamua tukacheze kinesi tuko tayari.